Habari za saizi, mimi mama wa Simba, kama kawaida yangu, lazima ninapoingia kuongea lazima nijitambulishe. Japokuwa mavazi yangu yananitambulisha, lakini sio kigezo cha kuangalia mavazi. Lazima napoingia nijitambulishe. Nimekuja kwanza, nina siku mbili tatu sijaingia kuongea, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinakwaza. Kuna makwazo ambao tunakwazika, inafika wakati inabidi tuongee. Msione tumekaa kimya mkafikiri kwamba sisi ni wajinga. Sisi si wajinga. Ukiona mtu amekaa kimya, jua yeye ndiye anayejua. Anayepayuka payuka kuongea ovyo ovyo, jua huyo hajui chochote. Na ukisikia mtu amekwambia samahani, ukafikiri kwamba yeye ni mjinga, anayekwambia samahani, jua ametumia hekima. Sasa tumeona sifa za klabu fulani zinazidi, na hizo sifa zinaweza zikaiharibu nchi na zikaharibu sifa ya nchi, kwa sababu huu mpira upo kwenye nchi ya Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania. Na yote tunayokuwa tunaongea, tunaozungumzia, yoyote yale, yeyote anayesimama kwenye media, anayezungumza, yeyote yule kwenye mtandao, popote pale, ina maana dunia nzima yote inaona na inasikia. Sasa basi, jambo la kwanza, nasikia Yanga wameandika barua kwa ajili ya kumlalamikia Selemani Mwalimu. Hivi wewe Yanga unapoandika ile barua kumlalamikia Selemani Mwalimu, wewe ni kama nani? Naomba ujitathmini kwamba wewe ni nani? Hilo tukio la Selemani Mwalimu mlifanyiwa nyie? Tukio lile limefanyika Dodoma, lakini mmelibebea mbeleko. Eh? Jamani, ndoa afunge mwingine, shera uvae wewe. Hivi kuna nini hapo? Hivi nyie Yanga mna nini? Mna kitu gani nyie viongozi wa Yanga? Mna kitu gani? Mbona mnatupandilia vichwani? Kwa hiyo mnataka kutushusha? Kama mnataka sema, si tuwaachie timu, labda timu yetu na mnaitaka. Mnataka tukate tamaa? Kama mnaitaka Simba, mmeitamani, zungumza, sisi tupo tayari. Meona timu yenu haina mvuto, maana wanakuambia hivi, mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Kwa hiyo mmeona kwamba wachezaji wetu ni wazuri zaidi, ndio maana kila dakika wamekaa midomoni mwenu. Timu yetu umeona kwamba ni timu ambayo ni nzuri, tumeshajipambanua sisi, tumejibrandi, tunajulikana duniani kote, nchini, nchi zote. Kwa hiyo nyewe mmeshindwa kujibrandi, jibrandi basi, achana bla bla, achana na siasa. Siasa hazihusiki na mpira. Ukiingia kwenye siasa mpira umeuua. Sasa nyie mnaua mpira. Wanasema hivi, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mkono wake mwenyewe. Sasa nyie mnaenda kuvunja timu yenu kwa ujinga wenu wenyewe, kwa maneno mnaokuwa mnazungumza. Unamzungumza Selemani Mwalimu, kwa nini uzungumzii goli letu tulilofunga likakataliwa? Kwa nini hujaliandikia barua? Andika basi na barua, peleka TFF.
Kwamba kwa nini mlikataa goli la Simba lisihesabiwe kwamba ni goli, mngelihesabu. Mbona mnatuletea upuuzi, eh? Na wewe msemaji umeshajiona, umeshajiona kwamba wewe ndio wewe. Wewe nani wewe, eh? Wanakutumia wewe kama chambo. Acha mpira. Mpira unaonekana ni mpira wa wazi, kila kitu kinaonekana, eh? Jamani,